Naomba niwashukuru mashabiki kwa kuendelea ku point out mada ambazo wanataka wazisikie Ghost Talk Vibe ikiongelea, ambapo wakati huu tuna mada ambayo imekuwa addressed na fan kutoka Dar es Salaam ambaye ameomba tuongelee tukio lililotokea Bagamoyo lililohusisha wanandoa, ambapo mke aliingia kwenye mikopo ya kausha damu bila kumjulisha mume, na ikatokea wakati wa marejesho yeye akiwa amesafiri, marejesho kadhaa yakawa amepita, pengine alikuwa apokei simu huko aliko na vitu vingine, lakini wahusika wa mikopo wakawa wamechoshwa, kwa wakaja moja kwa moja home kwa ajili ya kuchagua vinavyowafaa. Unajua hapo ndo mume anaingia, wanamweleza kwamba mkewe kachukua hivi kachukua vile, na alishakuja kuthaminisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa anaona watakuwa wezi, anaamua kupambana nao, au sio? Ile kupambana nao, mwisho wa siku yeye akawa ameuawa, kafa. Mke anapewa taarifa akiwa Iringa, anapanda basi chapo, anakuja analia ile, amemuua mume wake kwa mikono yake, alikopa hakumwambia. Hiyo ni kesi moja. Zipo kesi nyingi ambazo zinatokea kitaa. Kwa Wamba wameomba tuiongelee. Siko peke yangu, niko na Adija Khalid ambaye naamini kabisa atakuwa na vitu kadhaa vya kuchangia kwenye haya mazungumzo. Yo Adija, inakuwaje?
Haya,
Mambo yanaendaje?
fresh kama kawa.
Kama kawa Sultani. Sultani. Bwana, nafurahi baada ya kutafuta kwa muda mrefu hatimaye leo nimepata nafasi ya kuwa na wewe kwenye Ghost Talk Vibe.
Nashukuru pia kuwa hapa.
Kama ulivyosikia, ambapo kianzia nyuma kidogo, pengine watu wanakuwa wanajiuliza inakuwaje mambo ya mikopo yameingia kwenye trend wakati imekatazwa kwenye vitabu vyote vya dini, mikopo yenye riba. Unajua, tukirudi kwenye miaka ya 1744 kitu kama sikosei, kulikuwa na familia ilikuwa inaitwa ya Rothschilds nafikiri. Mimi Mswahili vyovyote nilivyotamka hivyo hivyo. Ilikuwa Rothschilds ambao walikuwa mbele UK, Ulaya, au sio? Wakeno UK ndo Ulaya, sio?
Yeah.
Imekaa poa. Umeshafahamu bwana? Kwa jamaa walikuwa wana nguvu sana, wakawa wameishika hata serikali. Mfano leo hii hapa kibopa moja ambayo anaisukuma Tanzania anaweza kaenda kwa mama akaongea chochote, alafu mama akaangalia namna ya kukipenyeza kwenye system. Sisemi kama iko hivyo, lakini mfano, au sio? Kwa yeye huyo jamaa Rothschild alikuwa na hiyo mifumo, ushajua. Kwa back wakati yuko broke kabisa, hana chochote, ndio hiyo mwaka 1744 kama sikosei, akawa anafikiria namna gani anaweza kutoka, akaamua kuanza mfumo wa kukopesha pesa kwa riba. Akaanza na kila kidogo. Jamaa alikuwa ile ana mifumo ile ya wauza madawa, unajua ile ukipoteza hata kilo moja bora akuue, ili fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo yeye naye alikuwa katili kinoma kwenye hizo biashara, ushajua. Mwisho wa siku mtandao ukakua kwa kuwa, na kwa vile walikuwa na nafasi nzuri ya kuishawishi serikali kutokana na wao kuwa na hela. Utakumbuka enzi hizo hela sio kitu, sio kila mtu alikuwa na hela ya kutosha. Kwa hiyo kutokana na biashara kukopesha akawa na nguvu nguvu nguvu, baadaye akawa amedominate kama hivyo, na akawafundisha watoto wake na watoto wake, na baadaye ikawa hivyo, ambapo wengine watakwambia kuna Waisraeli hapo wanaingia walikuwa wanakopesha na vitu kama hivyo. Maeneo kadhaa walikuwa wanafukuzwa kwa sababu walikuwa, mfano akiingia hapa town akakopesha, watu wakishindwa kulipa zile mali zote wanamiliki. Mfano hapa town kwetu kuna mwamba mmoja ile, ukimpelekea nyumba kuweka kama dhamana unapohitaji pesa, hiyo pesa huwezi kuilipa. Ina maana walikuwa na nguvu za giza ambazo zinawasaidia kufanya wewe ushindwe kulipa na vitu kama hivyo. Si wapo hao watu? No, sio lazima wataje majina, najua una mwanasheria. Ushaona? Yupo kibopa mmoja hapa town. Unajua kwamba anakopesha fresh.
Ndio.
Na ukitaka kukopeshwa faster uende na hati ya nyumba. Lakini pia kuna asilimia chache sana ya wewe kuweza kulipa hilo deni.
Ila hiyo ni asilimia kubwa ya mkopo nafikiri kwamba yani ukichukua mkopo unachukua kwa sasa hivi unavyochukua unaona ni rahisi, ila baadaye kwenye kurudisha ni lazima itakuwa yani kuna ugumu, na maana kuna watu wanasema mikopo ina laana.
Asilimia kubwa mikopo. Mikopo ina laana.
Na ndo maana hata kwenye vitabu vya dini kwamba riba ni mbaya na hamna mkopo ambao hauna riba.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo ni lazima pale katikati kuna vitu ambavyo vinaingia vinakuwa vina sintofahamu.
Nakuelewa. Ni kwamba kama sisi ambao tunafanya biashara labda ya matunda nini, tunaomba Mungu tupate, na wenyewe wanaomba Mungu wapate wateja, sio? Wanaomba Mungu wale wateja waendelee kuja.
Kuja, eh.
Unaona bwana, mambo yanachangamkia hapo. Kwa hiyo ikawa hivyo. So historia ya madeni iko hivyo kwamba hamna town ambayo ilikuwa inakubali mikopo ya riba. Wakawa wanafukuza wanafukuza, lakini kwa sababu walikuwa na nguvu, kwa sababu walikuwa na ushawishi, na baadaye walianza kutengeneza sijui conflict nini, ugomvi kati ya nchi na nchi, kati ya kabila na kabila, ili waweze kuuza silaha, waweze kuwasaidia kifedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi iwe kama ilivyo. Tuache hayo, tuje Bongo. Unaweza ukaniambia madhara ya mikopo ya kausha damu kabla tujaendelea, kwa upande wako, hata moja mbili, kwa kuwa upo kwenye jamii?
Madhara ya mikopo yanatokea baada ya kushindwa kulipa, sababu mikopo yote ina sheria.
Baada ya kushindwa kulipa, ya. Naam.
Yaani mtu ili akupe hela zake ni lazima na yeye anakuwa na vipengele vyake anaviwasilisha kwako. Labda ndo kama hivyo unaweka labda dhamana. Dhamana hiyo inaweza ikawa ni kitu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo mkopo unaweza kusema kwamba usipoweza kulipa kitu inakuwa mali, yani mali inakuwa ni ya mtu ambaye amekupa hela, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo sasa hapo wewe utakaposhindwa kulipa, ina maana tayari inachukuliwa ni tayari hilo limeshakuwa ni yashakuwa ni madhara hayo.
Inachukuliwa kama ambavyo tumeongea before, ya.
Kwa hiyo na madhara mengine, unaweza kwa ajili ya mkopo unaweza kufanya kitu ambacho hata hujatazamia kufanya, kina matokeo mabaya, kwamba kesho kuna rejesho, leo lazima ufanye jambo ili upate hela ya kupeleka kesho. Sijui unaelewa eh?
Bwana, hapo hapo kabla sijajisikia aibu kulizungumzia, nilishikaga, of course kushika simu za watu ni mbaya, lakini kuna mazingira nilijikuta nipo kwenye simu ya mtu kwa ridhaa yake mwenyewe. Unakuta anamwambia mwenzie kwamba da, kwa jinsi ambavyo kesho sina rejesho hapa, ningekuwa namfahamu mtu yote ningempa chochote. Najaribu kuongea na ex wangu hapa, sijui nini nini, mara sijui naongea na yule crush, sijui nini nini na vitu, of course wanafanya chochote, yeah.
Kwa hiyo na katika hicho chochote sasa unaweza ukauza labda kitu chako ambacho hujatarajia. Sasa ndo kesho unarejeshwa. Na mitaani huko tunaona wamama wengi sana ambao wanauza nguo zao. Yaani unakuta mtu amenunua nguo leo 70,000, kesho anakuja anakuambia naomba 30,000 ili nikupe nguo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtu kesho anarejeshwa, ili kuepuka ile fedheha, kwa sababu labda hapo ameshaandika vitu vyake vya thamani, kitanda, kabati, sijui nini, sio? Kwa mtu anaona ni bora hii nguo ya 70,000 niuze 30,000 ili kesho nikalipe rejesho. Kwa upande wake tayari ameshapata hasara. Unaweza kuta labda kama hivi ndo sisi wasichana, sio? Unaweza ukajikuta ukaenda kwa mtu tu ili akupe hela, sababu kesho unarejeshwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mwingine mikopo sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri, yeah. Hadija, umeolewa eh?
Ndio.
Umeolewa. Na ulishai kukopa before?
Mkopo hapana, labda kwa mtu.
Kwa mtu ile, okay, ile kama kuazima. So kesi, kwa kuwa upo kwenye jamii, unadhani ni kwa nini huwa inatokea mke anachukua mkopo hamwambii mume wake? Sawa, hairuhusiwi, lakini tayari ipo hapa. Tuangalie hivyo. Unadhani kwa nini huwa inatokea kama hivyo hapa?
Hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni hulka. Kuna watu automatically wana hulka za mikopo. Kitu cha pili, inawezekana katika hali za kiuchumi, labda kuna kitu unataka kufanya au labda hauna hela, sio? Kuna majukumu, tuna watoto. Inawezekana huwezi jua, familia zina vitu vingi. Wewe ni mama, unajua mara nyingi watu wa mikopo wanakuwa ni wakina mama. Kwa sababu gani? Wakina mama wanaguswa kiurahisi, yaani mzazi, sio, unaelewa eh? Mama na baba ni vitu viwili tofauti. Utakavyoguswa mimi na utakavyoguswa wewe ni mwanaume anaweza akasema ngoja nikatafute nikipata, na asipopata anakuja anakwambia sijapata, sio, unaelewa? Lakini wewe ni mama, kuna vitu unavitazama ambavyo wewe ndio upo ndani ya nyumba, kwamba hichi kitu mimi kwangu mimi hakiendi sawa. Kwa ukiona kila siku hakuna hakuna, hebu ngoja nikachukue mkopo, si nitarudisha, kwa sababu una uhitaji kwa muda ule, unaweza ukaona ni rahisi, sio, unaelewa?
Baadaye sasa changamoto zinapokuja kutokea, ukishindwa kulipa ndo mtihani unapokuja.
So ikiwa mkopo unachukuliwa na mume ambiwi, nahisi kama kuna ukakasi hapa, ni kama vile hiyo hela haiendi kutumika ndani kama ambavyo umeweza kuelezea mwanzo, au unaonaje?
Kukuficha wewe haimaanishi kwamba kitu naweza nikatumia nje. Naweza nikatumia ndani, lakini pia wewe usijue. Kwa sababu gani? Wanaume ni watu wa kukatisha tamaa. Leo nitakapokuja na jambo langu mimi kukuambia kwamba bwana, mume wangu mimi nataka kufanya hichi na hichi na hichi na hichi, pamoja unajua kwamba tuna changamoto hii, lakini unaweza kukataa. Ni kwa sababu gani? Wanaume sio watu wa kuelewa kiharaka. Yaani ndio maana nikakwambia changamoto nitakapokuwa naijua mimi na wewe ni tofauti.
Tofauti.
Na mikopo ina vitu vingi. Kwa hiyo mwanaume anapofikiria zile process saizi tutaanza, tutaenda hapa, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hapana. Na tunarudi kule kule nyuma, nilikwambia kuna aina mbili. Kuna mtu anaweza akachukua kwa ajili ya changamoto na mwingine ni hulka.
Okay.
Mwingine achukue tu mkopo, kesho kuna harusi ya shoga yake, aende akajionyeshe yeye ni mwanamke, atunze, afanyeje, mambo yaende.
Tamaa hapo zinaingia. Na kwenye hii mke anachukua mkopo kwa ajili ya matumizi ya ndani, tumekubaliana hivyo, au sio? Mara nyingi ni kwa ajili ya matumizi ya ndani. Hivi kuna mwanaume ambaye sema mchana akaacha labda pesa ambayo inatosha kununua wali maharage, afa akakutana na wali nyama, afa akala tu fresh yani bila kuongea? Wapo?
Wapo.
Si?
Wapo, na hiyo inakuja. Wanaume ni watu wa kurahisisha. Unajua wanaume wengi wanajua wanawake tuna hela. Kwa sababu gani? Wanajua tunajua kuhifadhi. Yaani mtu, mimi leo nimepika nyama, wewe huwezi kuwaza mimi labda nimeitoa sehemu nyingine, sio kwenye mkopo wapi. Utafikiria mawazo yako yatakao kuja mbeleni, labda hela unayoniachia inatosha mpaka nahifadhi.
Yeah. Ikiwa kuna mwanaume ambaye kaacha pesa ambayo inaweza kanunua dagaa afu akakutana na nyama wali akala, kuna uwezekano mkubwa kuna wanaume ambao wanalelewa, na mwanaume kulelewa inachangia mwanamke kujikita kwenye mikopo zaidi, si ndivyo?
Ina uwezekano.
Inawezekana.
Hiyo sijui, yani siwezi kusema moja kwa moja kama ni kulelewa, kwa sababu kulelewa ni kule kumjua kabisa, yani wewe unamlea mwanaume umjue kula yake, anavaaje, anafanyaje, anafanyaje. Lakini kama mwanaume anakuachia hela ya dagaa alafu anakuta umepika nyama, kwanza ni kwa uchache sana ambao mwanaume anaweza akajaji hilo. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwamba narudi kule kule nilikosema kwamba wanaume wengi wanajua wanawake tunatunza pesa.
Wanatunza pesa.
Yaani mwanaume ukimwambia sina hela, yani wewe mwanamke ukimwambia mwanaume sina hela, hawezi kuamini. Kwa sababu utumiaji wa wanaume na sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa mwanaume anajua labda leo amekuachia 10,000, umetumia 8,000, lazima utakuwa umeweka 2,000. Kesho hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku atakija kukuta nyama anaweza asijaji. Pamoja kule kutojaji kwake ndo kunaweza kukatengeneza vitu vibaya, kwa sababu kwa muda ule anaweza akawaza labda una akiba ndo maana umetumia, aliyakuwa labda ndo huko wewe nyuma umechukua mkopo au umepewa na mtu mwingine amesaidiwa majukumu. Hivyo ni wachache ambao mtu anaweza kujiongeza kujua kama kwa nini nimeacha hela hii. Na mwanaume akifikia hapo kwa kuuliza, ndo pale anapoonekana anagubu. Unaelewa eh? Kwa hiyo maisha yana vitu vingi.
Sema wanaume maisha yetu magumu sana. Ngoja ukiachana hiyo, sawa. Nimewahi kuona watu wakigombana kwenye matukio yale, matukio ni mengi mengi, birthday, sherehe, vyombo, sherehe, sijui nini nini, kama vile sasa sikumbuki ilikuwa ya nini, lakini nimeona watu wakigombana kwamba mtu alimtunza mwenzie afu yeye kaja hajamtunza na vitu kama hivyo. Hivi ile imekakaje? Nahisi kama mikopo pia inahusika katika, unajua, katika kuhakikisha mtu anarudisha fadhila au ikoje?
Yaani kwa sasa hivi hicho ndo kitu ambacho kinatupeleka race vijana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Sasa hivi kuna ile tabia ya kutunzana kwamba mimi nikupe na nikikupa wewe lazima unirudishie Cha juu.
Yes.
Yaani mimi siwezi kukupa wewe 200,000 na wewe ukanirudishia 200,000. Tunaona sasa hivi hali zilivyokuwa. Leo mimi naweza nikawa nina jambo, akatokea mtu akaja akanitunza mimi 200,000, 300,000. Yeye sio kama hana akili au ana hela nyingi sana kufanya vile, ila anajitengenezea mazingira. Kesho akija kuwa na jambo lake, uibe, ukakope, ukanyang'anye, upate mara mbili ya kile alichokupa.
Tatizo.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi mikopo ndio tunavyosema, mikopo haiwezi kufa au haiwezi kupungua.
Nakuelewa vizuri.
Sana sana inazidi, kwa sababu kuna muda unakopa ukiwa hujatarajia. Leo amekuja ndugu yako, wenyewe sasa hivi tunaitana udugu. Udugu wako amekuja amekutunza, kesho ana jambo lake. Jambo lake ndio hiyo shughuli. Kumbuka alikupa laki zake hizi tatu, unatakiwa umpe 4 au 5. Huna shilingi 100 ndani, utafanyaje? Ndio pale pale mtu anaenda kukopa. Sasa ikitokea mimi nimekupa 300,000 yangu, leo nategemea na 500,000, naenda kwenye shughuli mpaka shughuli inaisha, MC kashika maiki anakutaja, hujatoka, hujanipa hela. Kwanza tayari mimi pale nishaeka jazba. Na ndio maana unakuta watu wanafanya nini? Watu wanapigana kwa sababu yule sio taira, anakuambia mimi nimeweka sijatupa. It means kwamba ameweka na yeye arudishiwe. Ile siku yeye kutaka kurudishiwa, wewe ndo unajizima data, unajifanya huna nia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndo pale tunapoitana majina, mtu anakuambia fulani nimekupa nirudishie fadhila. Ugomvi unapofanya nini? Unapokuja. Kwa hiyo watu wanapigana kwa sababu hiyo kwamba mtu anakupa na mtu akikupa anategemea umrudishie.
Nafikiri kwenye situation kama hiyo ndo ile lala na mkeo chumbani. Sinajua zile amsemaji ile. Lala na mkeo chumbani unakuta mtu ngumu. Yaani ile, yaani hana furaha, hana nini, ukimgusa hapa haitiki, ukimgusa pale haitiki, kumbe mtu anawaza madeni. Nafikiri hata dhambi pia inaingia hapo.
Na hiyo ndo sasa hivi watu wanasemaga mara nyingi, yani huko tunakokutana kutana na watu hata kwenye mashughuli au hata katika mambo ya dini dini. Yani sasa hivi maisha au mapenzi yamepoteza mvuto kwa ajili ya mikopo.
Yeah, na kusoma.
Ni kwa sababu gani? Mimi tayari ndo nimeshachukua mkopo na ndo kama hivyo tunachukua tuambie waume zetu. Mtu unaamua tu ngoja nichukue labda nifanye jambo linaisha. Ukitaka kuchukua unaona ni rahisi. Baadaye mambo yanakuia magumu. Ndo pale unaposema peke yako. Kwa hiyo unaweza kujikuta upo tu lakini upo mwili, akili haiko pale. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yani kwenye maisha kitu kidogo hata mtoto anaweza kukusemesha ukampiga. Sio kwamba unapenda. Sema watu wanakutana na yale mambo kwa sababu unakuta pale mzazi akili haiwazi, yani hawazi pale. Anawaza mimi kesho Jumatatu natakiwa nipeleke rejesho la watu. Rejesho mpaka dakika hii sina shilingi 100. Mtoto kafanya kosa dogo unaweza kuta unampiga. Kwa hiyo yote hayo yanakuja pale kwenye madhara ya mikopo.
Ndio, kwa maelezo yako inawezekana kabisa unatuambia sisi mambo hatuyawezi siku hizi, kumbe wenyewe mwili ushaathirika na mikopo, joto lishaondoka zamani, hisia zishasafiri, unawaza mikopo mikopo, na ile mambo unadaiwa hapa, hela kulipa hapa huna, unaamua ukope pale ili ulipe hapa, kesho unahangaika na deni lile tena unashindwa kulipa, unazima pale, unawekwa hivi, akili inaondoka na kila kitu, afu sisi ndo tunaambiwa nguvu za kiume hamna, kumbe nyinyi hisia hamna, joto hamna. Au ni kama anachangia hiyo mambo ya mikopo? Of course umeongea kabla.
Ni kweli, yani ndio maana nikakwambia unaweza kukuta mtu wewe yupo mwili lakini akili haipo pale.
Haiko pale.
Yani na ipo mitaa ambao wadada wengi wana sifa hizo. Yani unakuta ukifika sehemu, yani kuna mtaa fulani unakwambia pale wanawake wengi, yani unakuta kama mnaambukizana. Wewe una shida mwenzio labda unaenda kumfuata, bwana mimi nina shida naomba nipe kiasi kadhaa, nakwambia si uende ukakope. Yani wameshachukulia maisha, urahisi wa maisha ni nini? Ni mikopo. Yani mtu anajichukulia nikienda nikikopa basi ataisha, na ndo sehemu kama hizo zinakuwa hazina maendeleo kwa sababu kila hela inayopita kwenye mikono yako wewe unawaza koya, hata kula vizuri huwezi. Yani unawaza leo, kesho natakiwa nipeleke rejesho. Unaweza ukaenda kununua nyama kweli?
Hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndoa nyingi kuharibika kwa sababu watu washavurugika kiakili, hawafuati misingi tena, wanafuata kinachoweza kulipa madeni.
Ni kweli.
Sema pia ushindani wa mavazi nao tumeona hapo mwanzoni, lakini nafikiri ushindani wa mavazi nao unachangia.
Na ndio maana nilirudi kule kule kusema mikopo kuna vitu viwili, kuna ambao wanakopea shida, kuna ambao wanakopea hulka.
Yeah. Okay.
Yaani mdada yuko tayari, mtu anaenda kukopa 300,000, anaenda dukani ananunua vijora vyake, yani na ndio maana mara nyingi watu mikopo inawashinda, kwa sababu afadhali yule ambaye anapeleka hela kwenye biashara, baadaye biashara anaisukuma, hata ikija kufa tunakuja kusema kule labda hela za riba zina matatizo zina hivi, sio naelewa.
Walao. Yeah.
Lakini kuna yule ambaye ni hulka yake, anaenda anachukua hela, anaenda ananunua nguo, mwisho wa siku nguo anaishia kuziuza, bado anadaiwa hela, sio naelewa, kwa sababu utavaa nguo mara moja zimeisha, unatakiwa urudishe hela, hujapata, uende kuuza nguo. Kwa kila siku unakuta watu wa mikopo hawapigi hatua, yani huwezi kwenda sehemu, huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kile kile unachokipata mwisho wa siku unakirudisha kule kule, na pia kinakuwa hakitoshi, kwa sababu si kuna riba.
Najaribu kumfikiria yule mama wa Bagamoyo, yule mke wa mtu wa Bagamoyo ambaye akawa sasa amevaa ile kesi kwamba yeye ndo kamuua mume wake kwa mikono yake, kwa sababu alikopa hakumwambia.
Vinaumiza.
Nafikiria kitu itamtafuna mwanzo mwisho.
Sana sana, vinaumiza.
Yeah.
Na ndo kama hivyo hajazamiria, ndo yani huko ndo kuna muda unakuja kuambia umeua bila kukusudia.
Yeah. Kukusudia.
Lakini pia kutokana na lile jambo naweza kusema hao watu ambao wamefanya hicho kitu, wao kwanza hawajakuwa na ubinadamu, sio naelewa.
Yeah.
Sheria ni kwamba hata kama tulikubaliana kwamba unatakiwa nikifanya hivi unachukua hichi, je, mlengwa mmemkuta? Sio naelewa.
Naam.
Kwa kama wao wangetumia ule uungwana wa kusema kwamba tumemkopesha mke wako, tumsubiri mke wako aje ndio tuchukue vitu, isingefikia huko.
Au labda wangeshirikisha mamlaka za usalama wa raia na mali zake, najua ingekuwa poa.
Inawezekana, Kila mikopo uongozi wa kijiji lazima unakuwa unajua wa mtaa, sio unaelewa.
Yeah.
Na kuna vikundi vinaweza kuta hata hapo, hata kwa mwenyekiti, yani unakuja kwenye nyumba ya mwenyekiti kuna vikundi. Kwa hali halisi au kwa watu wanavyochukulia kwamba mikopo ni sehemu mojawapo ya maendeleo, sio unaelewa eh?
No.
Kwa hiyo uongozi unawezekana unajua na ulishirikishwa, lakini ni kweli ulikopa au ni kweli mke wako alikopa, na ukikopa lazima uwe na mdhamini. Hajadhaminiwa labda na mume wake, lakini mdhamini anawezekana alikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo wao watu wa mikopo pale wapo kwa ajili ya kutimiza sheria, kwa sababu kabla hujapewa mkopo vile ni vitu ambavyo mnakubaliana.
No. Yeah.
Sema walichokosea wao ni kwamba alikopa mama, wamemkuta baba. Angetakiwa mama asubiriwe, alafu yeye sasa ndo angedili na mume wake kwamba mume wangu ni kweli nilikopa, kuna hichi na hichi, basi mwisho wa siku mwanaume lazima asielewe kwamba wewe hujui mke wako hajakushirikisha. Leo mtu hajakwambia natoa makabati nje, hapo unaweza kukaa kama mwanaume?
No, huwezi.
Hamna mwanaume ambaye anaweza kufanya hivyo.
Huwezi.
Kwa hiyo mwanaume alitumia nguvu zake kwa sababu kweli hakuelewa.
Yeah, nakiri kwamba hatukucheki upande wa pili wa hii story. Lakini haya ni mawazo yetu tu kama Ghost Talk Vibe. Lakini vyombo vya usalama na Keno anaitwaje, vyombo vya ulinzi na usalama ndo wanakuwa na story kamili ya hivyo vitu, na wao ndo wanajua kwa mujibu wa sheria na vitu kama hivyo, lakini sisi tumejaribu kuangalia kwa upande wetu wa jamii. Lakini pia kabla sijamshukuru Hadija kwa kuja, ni kwamba mikopo haijakusudiwa ku solve matatizo ambayo hayazungushi hela. Mfano labda kuna sikukuu unataka wanao wale vizuri, unaamua kwenda kuchukua mkopo wa riba, unanunua nguo za sikukuu labda, au unanunua vyakula vizuri nyumbani. Ushajua mikopo haikusudiwa hivyo. Mikopo ilikusudiwa kuja kuwekeza. Ni kwamba unakopa zako labda 500,000, unafungua biashara labda ya 400,000, unaendelea. Ile 100,000 ipo kwa ajili ya kuziba gepu pale ambapo utateleza, au pengine kuendeleza biashara ambayo ilikuwa imeshasimama, kitu ambacho watu wengi wanashauri iwe hivyo. Kwa hiyo kuchukua mikopo kwa ajili ya kwenda kumtunza mtu, kuchukua mkopo kwa ajili ya sijui mavazi kwa madada, unajua staili mpya kila siku na vitu kama hivyo, kule tulikotoka tunachukulia kama ni ushamba. Unajua, tuchukue mikopo kwa ajili ya kuizungusha. Tusisahau kwamba Ghost Talk Vibe inadhaminiwa na duka la mavazi ya kiume SS Codes inayopatikana barabara ya 9 kwa barabara ya Pangani, lakini pia inadhaminiwa na Ghost Talk Vibe Barber Shop ambayo inapatikana Tanga Beach, jirani na Tanga Beach Resort. Yo, Hadija, Neno moja kwa mama, mimi nikuache uendelee nao.
Wamama au wanawake au wasichana, tuachane na mambo ya mikopo, au kama tutaona mikopo inafaa basi ni kwa ajili ya maendeleo na sio kuchukua mikopo kwa ajili ya kwenda kutunzana au kubadilisha mavazi. Tunajiona wa kisasa kwa muda huo, lakini yakikukuta ndo vile unakuta unauza kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo tukienda kuchukua mikopo tuchukue kwa malengo na sio vitu vingine. Mimi niwashukuru sana jamani, sina la kusema, nimemaliza. Asanteni sana.